Wakashukia wale wanafunzi, kazi ikaanza. Yule mtu nikawahurumia nilipofikiria wale watu ambao walikuwa wanambeba wanampeleka mlangoni, bila shaka kuna chochote ambacho walikuwa wanapata. Ndugu yangu, wapo watu wanaishi kwa ajili ya mgongo wa mtu, anategemea kabisa kwamba huyu ninamuweka hapa mlangoni, watakapompa kitu chochote na mimi hapa nitashiba. Siku hiyo biashara ikawa imeisha, kwa sababu mwenye kanisa ameshashuka kwa ajili ya kanisa lake. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu ana kazi kubwa mno. Roho wa Mungu ana kazi kubwa mno kwa ajili ya kanisa. Usijidharau jinsi ulivyo, usijidharau katika maisha yako, kana kwamba umeshaachiwa, kana kwamba umeshatupwa, umeshadharauliwa. Yupo Roho wa Mungu, anaweza kakuinua, anaweza kafanya kitu kwako hadi watu wakashangaa, wakabaki wanaulizana kwamba huyu ni